Fresh Code.
Yeah, ni Jumatano tulivu kabisa, tunakutana kupitia pinimoko la kijanja hapa town, nazungumzia Fresh Code. Hii ni semoko tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kibongo, lakini pia tunavuka boda tunaelekea kule Unyamwezini. Kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii? Yo, kupitia Fresh Code ni semoko tu ambapo tunakuletea zile story kwa uhakika zaidi. Wakuuliza nani ambaye ana speak loud hapo kupitia Fresh Code, wasanua ambie kwamba msanuaji Jackson Jambele hapa nipo mjengoni kuhakikisha kwamba anasimamia usukani, lakini pia tunakwenda safari yetu safi na salama. E bana, leo zile ambazo zina bang up kibongo tunaye Toto Badi hapa, namzungumzia MARIOO, ni moja kati ya msanii ambaye amepata mapokezi makubwa sana kupitia mziki wa Bongo Flava, lakini pia jamaa anafanya mabalaa till day one. Tunakumbuka uzinduzi wa video ya ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina moko tu la Dear X. Yo man, ilikuwa moja kati ya uzinduzi babu kubwa kwa sababu tiketi zilikuwa sold out, lakini pia tunafahamu kwamba bei ya tiketi ilikuwa bei fulani hivi ambayo imechangamka, lakini pia watu bwana wakaweza kujitokeza na kununua tiketi. Sasa MARIOO amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri till day one. Tunafahamu jamaa amekuwa akifanya kolabo na wasanii wakubwa, lakini pia ngoma zake zilikuwa zikienda mbali zaidi. E bana, jambo kubwa ambalo this time linazungumzwa kuhusiana na MARIOO ni kuhusiana na ujio wa albamu yake mpya ambayo ameipatia jina moko tu la The Kid You Know. Hiyo moja kati ya albamu ambayo jamaa design kama ameweza kuisifia, lakini pia ameweza kuipa yale maveo makubwa kuhusiana na ujio wa albamu yake ya The Kid You Know ambayo inatarajiwa kuachiwa siku za hivi karibuni. Yo, Badi pia ameendelea kuwashukuru mashabiki zake kwa kuonesha kuisubiri albamu hiyo kwa hamu. Yo, kupitia IG, inazungumzia Instagram ya kwake MARIOO ameandika, asanteni kwa sababu hakuna asiyefahamu ujio wa albamu yangu na najua mnaisubiria kuliko kitu chochote kile. Kwa unyenyekevu mkubwa naomba niseme na heshimu suala hilo. Yo, design kama hapa MARIOO ameamua kuwapa saluti mashabiki zake, lakini pia kuwashukuru kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu since day one ameweza kutangaza jina la album, lakini pia ameweza kutangaza kwamba this soon kwamba albamu yake ya The Kid You Know itakuwa launch kupitia digital platform zake. Design kama mashabiki bwana wamekuwa wakisubiria kwa hamu, lakini pia alikuwa akitamani kufahamu kitu gani ambacho kitapatikana kupitia album hiyo hapo. Yo man, design kama zile comment za mashabiki zimemfikia MARIOO na kuweza kuwasanua kwamba na kuweza kuwashukuru watu kupitia IG yake, yani anazungumzia Instagram yake, kuwashukuru mashabiki ambao wameonyesha namna moja ama nyingine kuisubiria kwa hamu album yake. Yo man, that's it for today kupitia zile ambazo zina bang up kibongo, na hii hapa ni story ya kwanza. We back again na ile story ya pili kibongo, kitu gani ambacho kina bang up? Yo man, hii hapa inaitwa Fresh Code na mimi ni Jackson Jambele.
Fresh Code.
Ya man, story ya pili ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia zile ambazo zina bang up kibongo kupitia Fresh Code, na hii hapa story bwana inamhusu msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii till day one. Huwezi kuamka asubuhi ikapita mchana mpaka usiku bila kufahamu story ambazo zitakuwa zikimhusu Diamond Platnumz, na inakuja kwa sababu jamaa amekuwa ni mchawi wa namba. Tukija kupitia YouTube channel, jamaa amekuwa akiwavuruga kinoma noma wasanii wenzake, lakini pia tukienda kwenye Boomplay, yo me jamaa anafanya mabalaa makubwa Spotify pia kupitia Audiomack. Yo, jamaa amekuwa ni mchawi wa namba kupitia digital platform zote. Yo, moja kubwa ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz, star muziki Afrika na CEO wa lebo WCB Wasafi Simba, Diamond Platnumz amethibitisha ujio wa EP mpya kutoka kwa msanii Mbosso Khan. Yo man, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare kionjo cha ngoma mpya aliyoshirikishwa na msanii Mbosso na kudokeza kuwa ipo kwenye EP, yani extended play ya msanii Mbosso Khan itakayotoka hivi karibuni. Diamond Platnumz ameandika, kiukweli sikutakiwa kuposti, ila tu kiubinadamu kukaa na jambo kwa muda jamani, inataka moyo sana. Kiufupi EP ya Mbosso iko njiani na ina mawe kweli kweli. Kiufupi umwaka anaufunga yeye, ukiachilia huyu hapa. Hii ni moja ngoma ambazo zinapatikana kupitia Album EP ya kwake Mbosso Khan. Yo man, design kama Diamond Platnumz bwana ameshindwa kuvumilia na kuweza kuvujisha kionjo cha ngoma ambayo ameweza kushirikishwa na Mbosso Khan, huku akiwasanua watu kwamba kupitia kionjo hicho hapo itaweza kupatikana kupitia EP ama extended play ya kwake Mbosso Khan. Lakini pia akaweza kuwasanua watu kwamba mwaka huu design kama Mbosso Khan kupitia lebo ya WCB Wasafi atakwenda kufunga mwaka, kwa sababu jamaa ana mawe ngoma kali ambazo zinapatikana kupitia EP extended play yake ambayo itaweza kupatikana kupitia digital platform soon, kwa sababu CEO wa lebo ya WCB Wasafi Diamond Platnumz ameweza kutusanua kwamba tukae mkao wa kula. Yo man. Ebada city for today kwa zile ambazo zina bang up kibongo, ibaki again na ile story international, kitu gani ambacho kinasumbua kupitia mipaka ya mambele. Yo man, back na sisi kupitia Fresh Code. Hii hapa inaitwa Wanaharakati TV.
Fresh Code.
Yo man, back again na zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa international. Leo kupitia international we have Kanye West. Yo man, amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii T-Laywan. Yo jamaa last bwana amekuwa akizungumzwa sana kwa sababu tunafahamu kwamba previous time jamaa aliweza kuzungumzwa kuingia kupitia trend kutokana na onyesho lake la Yeezy season namba 9, ambapo jamaa aliweza kutokea na t-shirt ambayo iliandikwa maneno ambayo alisomeka White Lives Matter, ambayo ni maneno ambayo kwa upande wa black ambao wanapatikana kule nchini Marekani waliona kama ni maneno fulani vya kibaguzi kwa watu fulani hivi ambao wana ngozi nyeusi. Ozo tunafahamu kwamba Kanye West naye ni moja kati ya watu ambao wana ngozi nyeusi, lakini amekuwa ni mtu ambaye akisimama upande wa watu weupe. Sasa design kama washikaji ambao wana ngozi nyeusi wamekuwa wakimwakia kupitia mitandao ya kijamii, lakini jamaa hakuweza kubakia hapo kupitia trendi, ameendelea kuwa kwenye trendi. And this time bwana, tunafahamu kwamba familia ya marehemu George Floyd yamfungulia kesi rapa Kanye West kufuatia kauli aliyoitoa katika mahojiano ya Drink Champs kuwa George Floyd hakupoteza maisha kwa kukandamizwa na goti la askari mweupe, bali alifariki baada ya kuzidisha matumizi ya dawa aina ya fentanyl. Mzazi mwenzie na marehemu George Floyd ambaye walizaa mtoto wa kike anahitaji kulipwa dola milioni 250 ambazo ni sawa na bilioni 583 za Kitanzania. Yo man, tunafahamu kwamba tukio ambalo liliweza kutokea kipindi fulani hivi kilichopita likimhusisha George Floyd kuhusiana na kuweza kufanyiwa tukio la kikatili na askari kule maeneo ya Minneapolis kule nchini Marekani. Hiyo ni moja kati ya tukio ambalo liliweza kuwaleta watu karibu ambao walikuwa wakizungumzia kuhusiana na tukio lile pale. Hasa Mnyamwezi Drake kupitia mahojiano na Drink Champs, design kama ameweza kurudisha yale machungu ambayo aliweza kutokea back in the days baada ya kuweza kutoa kauli tatanishi kuhusiana na tukio lile pale, baada ya jamaa kuweza kusema kwamba yeye aonapo zile clip ambazo zilikuwa zikizagaa kupitia mitandao ya kijamii bwana, anadai kwamba jamaa bwana kuweza kufa kwa sababu tu ya ukanyagwa na goti na yule askari, bali jamaa aliweza kutumia madawa aina ya fentanyl ndo aliweza kupelekea umauti wake. Yo man, design kama familia ya marehemu George Floyd haikuweza kupendezwa na mahojiano ya Drake, lakini pia tunafahamu yale mahojiano ambayo Drake aliweza kufanya na Drink Champs, mtangazaji mkubwa kule nchini Marekani, yaliweza kutolewa pia kupitia mtandao wa YouTube, this time yanapatikana kupitia digital platform mbalimbali. Yo man, design kama Drake amekuwa ni mtu ambaye anazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Yo man, that's it for today kwa zile ambazo zina bang up international. Yo kibongo ulikuwa kibongo umefahamu ni kitu gani ambacho kina bang up, so drop your comment kwa zile ambazo umeweza kuzifahamu kupitia Fresh Code, then nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Yo mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money kama imekaa safi kabisa. That's it kupitia Fresh Code tomorrow tukanae say. Yo baki na sisi kupitia Fresh Code ndani ya Wanaharakati TV.